Hapa ni katika kitongoji cha Milesa kilichopo kijiji cha Kanyenja wilayani Kilombero mkoani Morogoro. Ni miongoni mwa vijiji vitatu vilivyopo katika mradi wa kuboresha uhusiano wa tembo na binadamu unaotekelezwa na shirika la STEP kwa ufadhili wa shirika la USAID tuhifadhi mali asili. Wananchi hawa sasa wana uhakika wa kupokea fedha shilingi milioni 10 kila mwaka kupitia akaunti zao za vijiji kutoka kwa shirika hilo kwa ajili ya kufanya miradi ya maendeleo, na hapa wenyeviti wa vijiji hivyo wanaeleza.
Sisi katika kijiji cha Mang'ula A hatuna michango. Kwa hiyo na hivyo patikana na swala hilo tena limetuzidishia sisi sasa kukaa kama Ulaya. Kwa hiyo sisi hatuna shida masuala michango. Huwezi kusikia Mang'ula A kuna michango.
Kuna matarajio makubwa ya kunufaika kwa pesa anayotuingizia milioni 10 ambayo yenyewe sasa wananchi tulivyoingiziwa tumeipangia kwenda kujenga zahanati. Na la pili, uwepo wa tembo wa kuzurura ovyo ovyo umepungua.
Baadhi ya wananchi wa vijiji hivyo wamekiri kuanza kunufaika na uwepo wa mradi huo ambao ni mahususi kwa ajili ya kuijenga shoroba ya tembo Kilombero yenye urefu wa takriban kilomita 8 itakayosaidia kutenganisha tembo na maeneo ya binadamu.
Kama sasa hivi tunaona wameanza kama hivi kutoa, wameanza kuna zile mechi za mpira wanaanza kutoa mashindano, vijana wanashindana, kwa hiyo kuleta hamasa na chachu ya ushoroba. Na vile vile watasaidia kujenga vile vile mashule, vioo na nini kadhalika, madawati.
Ushoroba si umetusaidia kama si vijana kupata ajira ndogo ndogo, kama vile wengine wanafyeka, vile vile kuweka nguzo na vile vile kwamba kutengeneza mazingira ambayo ya kupita wanyama we sahihi zaidi.
Mbali na kutoa fedha kwa ajili ya vijiji hivyo, shirika la STEP limewezesha wananchi kuwa na vikundi kupitia miradi ya fensi za taa za sola na mizinga ya nyuki kwa ajili ya kuwadhibiti tembo wasiingie kwenye mashamba, kama anavyoeleza mratibu wa mradi wa kuboresha uhusiano wa tembo na binadamu wa shirika la STEP, Kim Lim.
Kwa mwaka jana tumeweza kutoa mikopo yenye thamani ya milioni 7. Nikimaanisha sisi kama STEP tunatoa mikopo kwa vikundi na wanarejesha mkopo baada ya mwaka mmoja bila riba. Kwa hiyo tulifanikiwa kutoa mikopo yenye thamani ya milioni 7. Lakini vikundi, yani wao wenyewe waliweza kutoa mikopo yenye thamani ya milioni 35.
Na ili eneo la Kilombero tulilichagua au tulishirikiana na serikali katika kulitetea kwa sababu tuliona kwamba ni eneo ambalo lina mwingiliano mkubwa sana kati ya tembo na wakulima waliopo katika hili bonde la Kilombero. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa kushirikiana na wenzetu wa STEP tunaweza kusaidia kutenga maeneo ya tembo kupita, lakini pia kuruhusu wananchi waendelee na shughuli zao za kilimo.
Shirika la USAID mbali na kufadhili mradi wa kuhifadhi shoroba ya tembo Kilombero, wanashirikiana na chama cha waandishi wa habari za mazingira Tanzania JET kupitia mradi wa USAID tuhifadhi mali asili unaotekelezwa kwa miaka 5.